Jeshi la polisi mkoa wa Kagera tunamtafuta mtu mmoja mwanaume ana umri wa miaka 22, asili yake ni kijiji cha Kishogo Bukoba vijijini, ambaye alikuwa anaishi kwenye mtaa wa National Housing hapo Rwamishenye kwa mwenyekiti wa mtaa huo kwa tuhuma za kumuua mama mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Khadija Ismail mwenye miaka 29, ni mkulima, ni mkazi wa hiyo National Housing Rwamishenye. Ni kwamba mwenyekiti huyo alikuwa anaishi na mtu huyo ambaye tunamtafuta tangu mwezi wa 11 mwaka jana, akiwa amemwokota kama msamaria mwema, na walikuwa wanashirikiana kwenye shughuli zao za ujenzi. Lakini jana ilipofika saa 12 kamili, mtu huyo akiwa nyumbani kwa mwenyekiti huyo wa mtaa wa National Housing, ambako pia ni nyumbani kwa Khadija Ismail ambaye ni marehemu, alimpiga ndani ya nyumba, alimpiga na kitu kizito kama bapa hivi kichwani kushoto kwa marehemu Khadija, na kisha marehemu Khadija alianguka na mtuhumiwa huyo kumbaka. Kwa kuwa marehemu alikuwa anavuja damu nyingi, alifariki papo. Na mtuhumiwa huyo baada ya kutekeleza hilo alitoweka hapo na kukimbilia kusikojulikana. Watoto wa marehemu walifika nyumbani hapo kwa marehemu hiyo jana tarehe 13 saa 12 kama na nusu, wakitokea sehemu mbalimbali, wengine wakitokea shuleni na kugundua kwamba mama yao ameanguka, amekufa. Ndipo walipoita watu na kufika na wakawa wakajihakikishia kwamba marehemu amefariki. Marehemu amemwacha huyo mume wake ambaye ni mwenyekiti wa huo mtaa wa National Housing na watoto wake. Lakini kwa nini tumekimbilia kwenu waandishi wa habari? Kwa sababu ninyi mapema mnaweza mkasema huyu ni mhalifu ambaye anapaswa kutafutwa kwa njia yoyote ile, na najua anatembea kwa miguu kama sisi tunavyotembea kwa miguu. Sidhani kama amekuwa na uwezo huo wa kupanda ndege kwamba tutakuwa tumemkosa. Kwa hiyo na ninyi mkiwaambia watu washirikiane na jeshi la polisi popote walipo ili kutoa taarifa za mhalifu huyo, lakini pia hata kwa wahalifu wengine ambao wanajihusisha na vitendo hivi vya mauaji ya kujichukulia sheria mkononi. Nitoe wito sana kwenu waandishi wa habari na kwa wananchi wote wa mkoa wa Kagera waendelee kushirikiana na jeshi la polisi na kuwa na imani kwamba tunaendelea kufuatilia kuhusu hao ambao wanatekeleza vitendo hivyo vya mauaji katika mkoa wetu. Tutawakamata na tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria. Nimeona niliseme hili kwenu ili wananchi ambao wanaweza wakawa wamesikia na kuhusika kuona kwamba kitendo hiki hakivumiliki, watupe taarifa mara moja ili tuweze kumkamata na kumshughulikia kwa mujibu wa sheria. Nitoe wito kwa wananchi wote kuacha hizi kuajiri au kukaa na watu ambaye humjui historia yake. Tunaita sisi kwa kilugha ya Kiingereza cheap labor, yani watendaji wenye unafuu wa kuwalipa. Waache, kwa sababu wana madhara kwao na kwa jamii. Nirudie tena na wasihi wananchi wote wa mkoa wa Kagera kuwa watulivu wakati huu na kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Kagera ili tuweze kumtia mbaroni mtu huyo na tumshughulikie kwa mujibu wa sheria. Asanteni sana kunisikiliza.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Cha Pride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana.
Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.